Jamani wako fiti eh.
Watawa jamani wako fiti
eh. Shirika lao jamaa lipo fiti eh.
Jamani wako fiti eh.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi.
Mbele yako ni sisi wanashirika la Mtakatifu Agnes Chipole katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha. Tunaomshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia katika kipindi cha miaka 50 ya utume wetu katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha tangu ilipoanzishwa mwaka 1968. Tunawakaribisheni nyote na tunawaomba muungane nasi katika maadhimisho haya. Tunakuomba Mhashamu Baba Askofu utupokee na utuongoze katika maadhimisho haya ya kumshukuru Mungu.
Tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi aliyetujalia nafasi ya pekee sana ya neema.
Baada ya kufanya tafakari na matendo mbalimbali ya kiroho kwa mwaka mzima, sasa tunaazimia na tunataka kutengeneza upya maisha yetu yote. Mnara huu ni alama inayoonekana ya mwili wa Kristo, na sisi tukiwa ni viungo vya mwili huo tunajiunga naye Kristo aliye kichwa chetu. Sasa nawaalika twende kanisani tukakutane na Kristo aliye kichwa chetu, atuthibitishe katika nia yetu ya kujiunga zaidi naye katika maisha yetu. Sisi tulio viungo vya mwili wa Kristo, maadhimisho haya yawe kwetu chachu ya kuazimia kuanza upya maisha yetu, ili tufanye vema kazi ya kutangaza ufalme na mamlaka ya Kristo aliyetuita kutoka gizani ili tuingie katika nuru yake ya ajabu. Tumtolee sasa Mungu Mwenyezi maombi yetu. E Mungu Baba, Bwana wa mbingu na dunia, ulimtuma mwanao Yesu Kristo alijenge kanisa lako juu ya msingi imara wa mitume. Kwa nguvu ya Roho wako unaendelea kulihuisha kwa namna mbalimbali, ukilitajirisha kwa maisha ya wale wanaotolea maisha yao ya wakfu. Kwa moyo wa shukurani, tukitegemezwa na maombezi ya watakatifu waliotolea sadaka ya maisha yao ya wakfu, kwa unyenyekevu tunakusihi usikilize maombi yetu.
Baba Mtakatifu, katika safari ya kutoka Misri umetupatia mfano wa safari ya wokovu kwa ajili ya taifa lako. Utujalie kwamba sasa tunaporudi katika maisha yetu ya kila siku tufungamane nawe kwa moyo wazi na kwa roho ya upendo. Kiitikio: toka patakatifu pako watazame na uwabariki watu wako, e Bwana. Toka patakatifu pako watazame na uwabariki watu wako, e Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Utukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeteua kati ya mataifa yote watu ambao umewaweka wakfu na ambao ni kwa ajili ya matendo mema. Leo umewagusa mioyo ya waamini wako ili wafungamane nawe kwa bidii na upendo mpya. Wajaze sasa wingi wa baraka zako ili wanapofanya maadhimisho ya kilele cha jubilei ya nyumba hii, ya familia hii, wakatangaze kwa furaha, kwa maneno na kwa matendo makuu yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuandamane kwa amani katika jina la Kristo.
Pongezi kwa mabinti watatu toka huko Ituri, kwani wao ndio chimbuko letu toka Peramiho mpaka huko Chipole, na leo Imiliwaha ni shangwe. Pongezi waanzilishi wote wa shirika letu kwa mawazo yao yaliyo bora kuanzisha shirika watawa wazalendo, na leo miaka 50 ni shangwe. Imiliwaha ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Wote wameitwa waieneze habari njema. Wote wameitwa wamtangaze Kristo. Wote wameitwa waieneze habari njema. Wengine ni watawa, habari njema ienee. Wengine ni watawa, habari njema ienee. Wote wameitwa waieneze habari njema. Wote wameitwa waieneze habari njema. Habari njema ienee. Bwana ametusaidia kufikia jubilei ya miaka 50. Bwana ametusaidia kufikia jubilei ya miaka 50.
Wanaogaragara wagaragare tumshukuru Mungu. Wanaogaragara wagaragare tumshukuru Mungu. Wapiga magoti na wayapige tumshukuru Mungu. Wapiga magoti na wayapige tumshukuru Mungu. Tunashukuru, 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 asante Mungu. Tunashukuru, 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 asante Mungu. Hii ni siku ya shangwe, ni siku ya shukurani. Hii ni siku ya shangwe, ni siku ya shukurani. Hii ni siku ya shangwe, ni siku ya shukurani. Hii ni siku ya shangwe, ni siku ya shukurani. Wanaopiga ngoma na wazipige tumshukuru Mungu. Wanaopiga ngoma na wazipige tumshukuru Mungu. Wanaopiga zeze na wazipige tumshukuru Mungu. Wanaopiga zeze na wazipige tumshukuru Mungu. Tunashukuru, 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 asante Mungu. Tunashukuru, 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 asante Mungu.
Wapendwa taifa la Mungu, tupo katika jioni ya kwanza ya sherehe ya mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Kadiri ya maelekezo ya liturujia zetu, hii ndiyo sherehe kubwa kupita zote zinazoadhimishwa na Mama Kanisa kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Tunamshangilia huyu mama ambaye baada ya kuutimiza vema utume wake kama mkombozi mshiriki, baada ya kudumu katika ndio ile aliyoisema wakati anapokea ujumbe kwa malaika, baada ya kustahimili yale yote yaliyoaguliwa na mzee Simeoni, mwisho mama huyu anazawadiwa kupalizwa mbinguni mwili na roho. Kwa namna ya pekee katika sherehe hii, watawa wa Benediktini wa nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha pamoja nasi familia nzima ya Wabenediktini na pamoja na taifa zima la Mungu, tunamwimbia Mungu sifa. Tunamuinulia mioyo yetu iliyojaa shukurani tele kwa ajili ya makuu ambayo Mwenyezi Mungu anatutendea kwa njia ya uwepo na utumishi wa shirika hili la kitawa. Katika namna mbalimbali tunauona wema wa Mungu, tunauona mkono wa Mungu unaotenda kazi kati yetu. Tunatazama uwepo na utume wa shirika hili kama zawadi ya Mungu, si tu kwa kanisa bali kwa ulimwengu mzima. Kwa muda wa miaka 50, shirika hili la kitawa limejikita katika kuimwilisha Injili ya Kristo kwa njia ya sala na huduma zao mbalimbali kwa watu. Kwa kumfuasa Kristo na kwa kutii agizo lake anapotutaka daima tufanye hivyo kwa kumkumbuka yeye, watawa hawa kwa muda wa miaka 50 ya uwepo wao na utumishi wao wamekuwa wakijimega, wakimfuasa Kristo, wakimwilisha Kristo aliyeyagusa maisha ya wanadamu na anayeendelea kuyagusa maisha ya wanadamu kwa namna mbalimbali. Kwa miaka hiyo yote wameuiga pia mfano wa maisha na utume wa Bikira Maria, yaani utume wa kuleta ukombozi kwa watu kiroho na kimwili. Shughuli zote za watawa ambazo zinaimwilisha Injili ya Kristo ni utume wa mkombozi, ni kushiriki utume wa mkombozi. Somo tulilolisikia kutoka katika waraka kwa Warumi wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 30, kwa namna fulani linamwelezea pia mama yetu Bikira Maria aliyechaguliwa, akaitwa na kupewa utume maalum, akastahilishwa kushiriki mpango wa ukombozi kwa namna ya ajabu, na kwa vile alidumu kuwa mwaminifu kwa mpango huo wa Mungu, kwa mapenzi hayo ya Mungu, ndiyo maana mwishoni mwanawe Kristo Yesu anamshirikisha sasa utukufu wake huko mbinguni anakotawala sasa kama malkia. Hivyo katika ibada hii ya jioni tunamshukuru na kumsifu Mungu ambaye daima anaambatana na watu wake katika safari yao ya maisha.
akiwasaidia na kuwastahilisha kufikia lengo lile ambalo kwalo aliwaitia. Na Zaburi 4 tulizoziimba jioni hii, tulizozisali na kuziimba, zinaeleza pia kwa namna ya ufasaha zaidi somo tulilolisikia. Hakika Mungu alituchagua tangu mwanzo katika Kristo Yesu, na kwa sababu alituita akatupatia uadilifu, yaani akatustahilisha kuwa hivi tulivyo na kusimama mbele yake na kumtumikia katika namna mbalimbali. Mungu ametuita sio kwa sababu sisi tunastahili sana, bali anawastahilisha wale aliowaita. Katika kutimiza mpango wa ukombozi na kuiendeleza kazi ya ukombozi wa Kristo, Kristo hawaiti walio watakatifu, bali anawatakatifuza wale aliowaita. Na hao wanaotakatifuzwa na kustahilishwa ndio sisi, ndio shirika hili la masista wa Benediktini wa Mtakatifu Agnes katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha. Na kwa sababu yeye ndiye anayetutegemeza, mwisho wa uzima huu atatujalia thawabu mbinguni. Ndivyo somo linavyoeleza. Na hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa, na ndilo tumaini letu. Ndiyo maana tunajibidiisha kupiga mbio katika safari ya utumishi, ili nasi pamoja na Mama Bikira Maria tukastahili tuzo lile la mtumishi mwema na mwaminifu linaloongelewa na mzaburi katika Zaburi ya 92. Katika sala yetu ya jioni tumeimba Zaburi ya 110 inayotualika kuweka imani yetu kwa Kristo Yesu, kujisalimisha kwake katika ukamilifu wote, kutegemea msaada wa neema zake na uongozi wake, ili mwisho tupate ushindi katika yeye kama nabii wetu, kuhani wetu na mfalme wetu. Ni zaburi msingi inayotushikamanisha sote tunaoliungama jina la Kristo na Kristo aliye asili ya wito wetu na kikomo cha wito wetu. Ni zaburi msingi kuitafakari kwa sababu ya hatari za nyakati zetu, ambapo jitihada ya yule mwovu ni kubwa ya kututenganisha sisi na nira ya Kristo Bwana. Hatari ya mwovu ni kubwa inayotupelekea wengi katika mashirika yetu kurahisisha rahisisha mambo ama kutafuta njia nyepesi nyepesi za kuishuhudia Injili ya Kristo. Mama Kanisa Mtakatifu katika mafundisho yake anatualika sote wana kanisa na kwa namna ya pekee watawa kuvaa ujasiri wa kuogelea kinyume na mkondo wa maji. Mawimbi ya nyakati zetu yanaweza yakatusomba hata tukaisaliti karama yetu, tukasaliti wito wetu, tukaishi kile kisicho. Tunahitaji ujasiri wa hali ya juu wa kutambua hali ya mazingira tunayokuwa nayo, na baada ya kutambua hali hiyo ya mazingira tuogelee kinyume na mkondo wa maji. Kutokuwa tayari kujifananisha na namna nyepesi nyepesi za nyakati zetu za kushuhudia imani, kuto kujifananisha na namna nyepesi nyepesi za kushuhudia upendo wa Kristo, na kutokuwa na matumaini mepesi mepesi yanayopatikana kwa njia ya matamasha. Tutaweza kufanya hilo endapo tu tunamtazama huyu Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme, na tupo tayari kuongozwa naye, kufundishwa naye, kutegemezwa naye katika maisha yetu ya utumishi. Hivyo Zaburi hii ya 110 tuliyoisali na kuiimba Inatualika tuwe tayari daima kuisikia sauti ya Kristo inayosema nasi kwa namna mbalimbali. Kelele za ulimwenguni zaweza kutufanya watawa katika mazingira mbalimbali tusiisikie sauti ya Kristo ama tujifanye hatusikii sauti ya Kristo. Kristo anayeongea, Kristo anayelia katika maisha halisi ya watu. Hivyo sauti hiyo ya Kristo ikisikika masikioni mwetu, tuwe tayari kuisikia, tuwe tayari kumwilisha injili yake, na tuwe tayari kutegemezwa na mafundisho yake katika kutekeleza wajibu wetu. Tumfuase yeye ili tuweze kuokolewa naye, kwani yeye mwenyewe kama kuhani, nabii na mfalme wa dunia nzima amekanyaga mamlaka na falme pinzani zote na akaufanya imara ufalme wa Mungu. Kwa kuisikia sauti hiyo ya Kristo anayeweza hayo yote, sote tulio wafuasi wake tunaitwa, tunaimarishwa kuwa wajenzi wa ufalme wa Mungu, ufalme ulio wa haki, ufalme ulio wa upendo na amani. Shirika letu hili la masista wa Mtakatifu Agnes katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha kwa miaka hiyo 50 limeshiriki katika kuujenga ufalme huo wa Mungu, na kwa sababu hiyo katika sala hii ya jioni tunamwambia Mungu asante, kwani hata sasa. Na katika Zaburi ya 113 tumemsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wake na kwa sababu ya maajabu yake anayoyatenda kati yetu. Tunapotambua ukuu na uwema wa Mungu, sisi wenyewe tunahimizwa kujibidisha katika kutenda yaliyo mema, kutenda yale yanayompendeza Mungu, na hasa kuimwilisha Injili ya Kristo kwa mchocheo wa karama ya mwanzilishi wetu. Hiyo ni moja ya hatari ya nyakati zetu, kuisahau ama kuirahisisha karama ya mwanzilishi. Yaweza kutokea watawa binafsi au shirika bila kujua, tukabadili polepole au moja kwa moja karama yetu, tukakimbilia mambo mengine kwa wepesi zaidi ambayo sio karama yetu. Hapo hatumsifu Mungu, tunamsifu mwingine. Katika Zaburi hii tunapomtolea Mungu sifa, tunautazama ukuu wa Mungu uliojidhihirisha katika roho au nafsi za waanzilishi wa mashirika yetu. Kumbe karama yetu ile iendelee kutustahilisha kumsifu Mungu, iendelee kumsifu Mungu katika utume mbalimbali tunaotenda. Kuishi karama ya mwanzilishi wetu, kuishi vema na kutenda yaliyo mema, ndiyo njia bora zaidi ya kumsifu Mungu. Hatuwezi tukamsifu Mungu kwa kweli kama watawa katika ulimwengu wa leo kama tumesahau ama kukwepa karama za mashirika yetu. Mungu alipenda shirika hili na kila mtawa awe chombo cha utukufu wake, na hivyo amedumu kuwategemeza nyakati zote. Mlipita motoni na majini, milimani na mabondeni, historia yaweza kushuhudia, lakini mmestahimili mpaka sasa. Tunamwambia Mungu asante, kwani hata sasa. Katika Zaburi ya 122 ambayo tumeisali na kuiimba, inatangaza furaha ya kufikia upeo wa wito wetu na utumishi wetu kama Wakristo, na kwa namna ya pekee katika jioni kama watawa, yaani kuifikia ile Yerusalemu ya milele. Hapa tuitazame sasa Yerusalemu ya juu, mji uliojaa uzuri, haki, upendo na amani, mji ulio asili ya kila wema na baraka, mji wenye kutamaniwa na wote.
Tumesali na kuimba, miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Miguu yetu kusimama ndani ya malango ya Yerusalemu, maana yake ni kuyaongoza maisha yetu yote, kuyasimika maisha yetu na utumishi wetu katika haki, upendo na amani. Na hizo ndizo tunu za ufalme wa Mungu. Tunafanya hivyo huku tukinuia kuutangaza uwepo, utukufu na ukuu wa Mungu wetu. Hiyo Yerusalemu ya juu idhihirike katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana tunaujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunawashirikisha wote ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana katika sehemu ya mwisho ya Zaburi hiyo ya 122 tumesali kuombeana amani na usitawi. Na katika Zaburi ya 127, baada ya kuona utukufu na ukuu wa Mungu ambaye ametuteua tangu mwanzo, tunajikabidhi sasa mikononi mwake, tukijua kwamba bila nguvu yake yeye sisi hatuwezi kitu. Tunamwomba yeye mwenyewe aendelee kuwa nguvu yetu. Mzaburi amesali pamoja nasi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanasumbuka bure. Bwana asipoulinda mji, mlinzi anakesha bure. Tumefika hadi hapa, safari ndefu ya nusu karne, miaka 50, kwa sababu Bwana alilijenga shirika hili pamoja nasi, alisafiri pamoja nasi, akatupitisha mazingira mbalimbali kwa sababu maalumu, alikuwa pamoja nasi. Na kwa hiyo tunauona utukufu na ukuu wa Mungu katika maisha yetu, hatuwezi kujibandua na uwepo wake. Hivi yeye mwenyewe aliyetustahilisha nyakati hizo zote aendelee kutujenga ili tuendelee kuwa vyombo bora zaidi vya kutangaza utukufu wake. Yeye mwenyewe aguse moyo wa kila mwanashirika, aliguse shirika katika utume wetu, na hivyo tuendelee kuwa vyombo bora zaidi vya utukufu wake vinavyofaa kwa nyakati zetu hizi. Watawa, ni rai ya kuwa watawa tunaofaa kuimwilisha Injili ya Kristo kwa nyakati zetu hizi, kumgusa mwanadamu katika mahitaji yake halisi ya sasa, kuinjilisha, kuifafanua Injili ya Kristo kadiri ya mazingira ya mtu wa sasa, ili tumlete mwanadamu kwa muumba wake. Yeye mwenyewe atulinde sote, tuwe salama katika mambo yote, na ailinde kazi ya ukombozi inayoendelea duniani kwa njia ya utumishi wetu kama watawa. Pale ambapo hatukutenda sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, yeye mwenye huruma kuu atusamehe, kwani yeye hakutuita kwa sababu tumestahili, bali anatustahilisha kwa sababu ametuita. Hakutuita kwa sababu tulikuwa watakatifu, bali anaendelea kututakatifuza sisi aliyotuita. Tunajiweka mikononi mwa mama yetu Bikira Maria, malkia wetu na mfano wetu. Yeye mwenyewe atusimamie, atuongoze, atutegemeze kwa neema zake katika maisha na katika utumishi wetu, na mwisho wa uzima huu atufikishe huko mbinguni ambako mama yetu Bikira Maria mpalizwa mbinguni anatawala kama malkia na anaendelea kutuombea kama mama. Amina. Hata sasa.
Matumaini ya kupata utukufu wa Kristo. Kwa maombezi ya Maria mama yetu, uwaponye wagonjwa, uwatulize wenye huzuni, uwasamehe wenye dhambi, uwajalie watu wote amani na wokovu.
Bwana utuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Mungu, uliuangalia unyenyekevu wa Bikira Maria Mtakatifu, ukamjalia neema ya kuwa mama mzazi wa mwanao wa pekee. Leo umemvika utukufu usio na kifano. Kwa maombezi yake utujalie sisi tuliookolewa kwa fumbo la ukombozi, tustahili kutukuzwa nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.